Naam, kutokea hapa katika uwanja wa CCM Sokoine mkoani Mbeya, mnyama Simba kama ambavyo naendelea kukujuza kwamba yuko vitani dhidi ya Mbeya City. Tuko na AGGY SIMBA tayari amekwisha kusafiri kutoka Dar es Salaam na ametua katika ardhi ya kijani hapa Green City Mbeya. Tuambie namna ambavyo anaingia na matumaini makubwa chini ya kikosi chake kinachoongozwa na Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda. Eh bana, vipi?
Safi, mambo fresh.
Shwari. Uko vizuri?
Tumshukuru Mungu.
Pole na safari.
Kwanza tumshukuru Mungu, tumesafiri, tumetoka jana Dar es Salaam kwenye mida ya saa 5. Tumeweza kufika hapa saa 8 za usiku, tumefika salama kabisa na sasa hivi tuko maeneo ya uwanjani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa uzima huu ambao ameweza kutujalia na uhai alioweza kutupa na tumeweza kufika salama. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Matumaini yenu yako vipi?
Tunajua kwamba game ya leo sio game nyepesi. Tunajua kwamba ni game ngumu, ni game ambayo wana Simba tunaitamani kupata ushindi wa point 3, na kama unavyojua mara mwisho tulivyocheza na Mbeya City kwenye uwanja huu waliweza kutufunga goli moja msimu uliopita na wakaweza kupata pointi 3. Sasa sisi leo ni mechi ya kisasi, ni mechi ya kutafuta ushindi. Kama unavyoona ligi ni ngumu. Mbio za ubingwa ni ngumu. Timu zinashinda, timu zinapambana. Kwa hiyo na sisi lazima tupambane ili tuweze kupata pointi 3 ili tuendelee kujihakikishia kuweka nafasi nzuri ya kuelekea kwenye ubingwa. So tunajua ni mechi ngumu, tunawaheshimu Mbeya City, lakini tumekuja kwa tahadhari kubwa pia na sisi tunataka ushindi wa pointi 3.
Tangu amerejea Mwamba Lusaka, mechi moja dhidi ya Ruvu Shooting, ushindi mnono wa magoli 4-0. Tutarajie hicho au leo itakuwa tofauti na kile kilichotokea mechi iliyopita?
Kama unavyojua Chama ni mchezaji mzuri na ni engine ya Simba, ni mchezaji ambaye anapambana uwanjani, ni mchezaji ambaye analeta matokeo mazuri, ni mchezaji ambaye anajua kwa nini yuko Simba, ni mchezaji ambaye anajua nini anataka na nini kinatakiwa kifanyike kwa wakati gani. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama ilivyokuwa kwa mechi iliyopita na mechi hii pia atapambana ili Simba iweze kupata ushindi. Atacheza vizuri na mategemeo yetu ni makubwa na matumaini yetu ni makubwa kwake. Kwa hiyo tunaamini kwamba uwepo wake na kurejea kwake kunaweza kutusababishia sisi tukapata ushindi mkubwa kabisa wa magoli mengi na pointi zetu za muhimu.
Mmoja ya watu ambao wanafanya vizuri sana hasa kwenye mechi za mikoani, wanasema hivyo, mechi za ugenini, ni Captain John Raphael Bocco. Na bahati nzuri amerejea akitia hat-trick kwenye mechi iliyopita. Hapana shaka inawapa furaha ama inawapa imani ya kuamini kwamba urahisi sasa wa mechi za mikoani ukianzia na hii unakwenda kutokea.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. John Bocco ni striker ambaye Tanzania hii hakuna striker ambaye anaweza kufikia kiwango chake kwa sasa au hata magoli yake aliyofunga kwa sasa. Ni mchezaji ambaye ni bora, ni changamoto za mpira zinatokea na kila wakati na zinatokea kwa kila mchezaji. So mchezaji huwezi kuwa bora kila wakati, huwezi kuwa bora kila msimu. Kwa hiyo kuna msimu mechi zinaweza zikakukataa, kuna msimu unaweza vizuri. Lakini tumeona kwenye mechi iliyopita Bocco amerudi vizuri. Amefunga hat-trick yake ya kwanza, magoli yake ya kwanza kwa tangu msimu umeanza. Maana tunaona hii ile ni nyota njema, na kwenye uwanja huu Bocco ana bahati sana ya kupata magoli. Kwa hiyo tunaamini kwa urejeo wake, tunaamini kwa ulegend wake, anajua soka la Tanzania, anajua viwanja vya Tanzania, anajua uwanja huu vizuri vilivyo, na leo anaweza akatufanyia kitu kizuri na anaweza akapata magoli na akatupa ushindi Simba. Kwa hiyo ni mategemeo yetu ni makubwa kwa Bocco. Bado hatujamkatia tamaa. Tunaona bado ni mchezaji bora na bado ni mchezaji ambaye anapambana na fighting spirit yake iko vizuri kabisa.
Inawezekana matokeo ya wenzenu ama wapinzani wenu kwenye mechi iliyopita na namna ambavyo wamepaa kuelekea kileleni yanawapa mshawasha kutaka alama tatu ili msogee pale ambapo walipo.
Hiyo ni kweli. Kisoka huwezi ukakataa hicho kitu kwa sababu anayekuwa mpinzani wako, anayekuwa juu yako, anapokuwa anapata matokeo lazima wewe unakuwa unatakiwa uongeze speed ili angalau na wewe kila mechi yako unayopata ushinde. Kila mtu ashinde, tunasema kila mtu ashinde mechi zake ambazo anakutana nazo. Kwa hiyo tunaona mpinzani wetu anapambana, anapata matokeo, lakini na sisi tunataka tupambane zaidi tupate matokeo ili kwamba tunapofika mwisho kule mahesabu yanapotoka angalau na sisi tumepanda juu. Tunaamini kwamba hii ni ligi, hii ni marathon, kila mtu anakimbia. Kwa hiyo kwenye kukimbia uwezi wewe ukakimbia ukawa wa kwanza kila siku. Kuna mahali utafika, utateleza, utaanguka na wenzako watakupita. Kwa hiyo tunaamini kwa spidi yake alionayo, iko siku spidi itapungua na iko siku sisi tutatangulia na tutaendelea kuwa mabingwa wa Tanzania, kwa sababu matarajio yetu, mategemeo yetu sisi wana Simba tunataka kuwa mabingwa wa Tanzania msimu huu. Unapokuwa bingwa wa Tanzania unajihakikishia kuwa kwenye nafasi nzuri.
Ya kushiriki Champions League, mashindano ya CAF. Kwa hiyo sisi mategemeo yetu ni kushiriki mashindano ya CAF kila mwaka. Na unafanyaje ili kujihakikishia ni kuwa bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunahitaji ubingwa, hatuogopi yeye anaendaje, tunaamini yeye atateleza na siku atapoteza. Ila kila mtu apambane na ashinde mechi zake. Kwa hiyo na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu leo tushinde ili tuendelee kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kupata ubingwa wa Tanzania.
Nimeona tangu umekuja hapa mashabiki wa Mbeya wamekupokea kwa shangwe kweli kweli. Inaleta taswira gani kwako wewe binafsi kama AGGY Simba?
Kwanza mimi nimshukuru tu Mungu, niseme sikuwahi kutarajia hiki na wala sikuwahi kuwaza, na matarajio yangu sio makubwa kwenye hiki. Mimi nafanya kile kitu ambacho nakipenda na support timu yangu. Watu wanaona, watu wana support kile ambacho mimi nakifanya. Wanaona huyu hana mbambamba, anaisupport timu na anafanya kweli, yuko site kila wakati, yuko kila mahali timu yake inapokuwepo. Kwa hiyo watu wanaona, watu wana support kile ambacho nakiona. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wao ndo wanaoona, wao ndo wanaweza kujua zaidi na kusema zaidi kitu gani wanakiona kwangu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hiki
Pengine kwenye hiki ambacho unakifanya inaweza ikawa inakupa nguvu ya kufanya zaidi ya hapa.
sana sana, na ndio maana sikati tamaa, sikati tamaa, na ninapopata nafasi ya kuisupport timu naenda kuisupport timu yangu, kwa sababu Simba ndo timu ambayo inatupa furaha. Simba ndo timu ambayo inatufanya tu shine, tufurahi kila wakati. Kwa hiyo lazima tuendelea kusupport hawa watu ambao wako nyuma, hawa watu ambao wananisupport, hawa watu wanaonipenda, ndo kila siku wananifanya mimi niwe na kuja sehemu mbalimbali ili nije kuwaona na waone kile ambacho wameniamini nacho na kifanya kwa vitendo, na tunaisupport timu yetu kwa gharama zetu, kwa vile ambavyo sisi tunapenda.
Bana, hongera na kila laheri.
Asante sana.
Naweza.